Habari zenu waheshimiwa. Salama. Salama. Hata mimi nashukuru. Mimi nilikuwa nimekuja kuripoti kesi hapa usiku, nilikuwa nimetoka kazini na baada ya kutoka kazini kajapata na wajamaa wakora na wale wajamaa safahamu kisura, lakini mimi nilikuwa kuna vitu vyangu na nilikuwa niko na mkoba na simu, ile simu na mkoba yote wameiba. Sasa mimi nikasema, na wakati ule nilikuwa kama kitu saa 3 za usiku na hapo mama nilikuwa niko karibu na nyumbani. Sasa mimi nikasema mimi ngoja nilale tayari, lakini kesho na asubuhi nitaenda kuripoti hiyo kesi. Ndio maana hivi ndo nimekuja kuripoti hiyo kesi.
Kazini wapi?
Kazini mimi nafanya kule Watamu mawe, nafanya huko mawe Watamu.
Labda pengine vijana walikuwa wangapi?
Hao vijana walikuwa ni sita na walikuwa kuna mapanga na visu.
Kwa vijana sita. Na
Na niulize, kuna wenye umewajua pengine?
Sasa nikiwaona na wakumbuka, lakini sijui kama wanakaa wapi, kwa sababu wengine walikuwa wamejifunga kitambara, lakini kuna mmoja nikiona vile ambao wanatembea, nikiwaona nikaona zile, yani nikiwaona mahali fulani kama wanaongeza sauti zao nitawafahamu, lakini hivi tayari kama hawaongei mahali popote siwezi kufahamu. Lakini hao vijana kwa angalia vile ambao nilikuwa naona zile tabia, wale jamaa si wa mbali, ndio huku mtaani wale jamaa, maana yani kulingana zile tabia vile vitendo wanafanya, zile njia ambazo wanazifahamu wa huku mtaani, kwa sababu mtu mgeni hawezi kutoka mbali akaja huku aja akavenye shelter hii, kwa sababu zile njia ndogo ndogo zote wanazifahamu zile njia.
Okay, ni sawa. Na labda umekuwa ukipitia jambo kama hili limefanyika hivi, umesikia hii ama kumekuwa nyuma ukisikia jambo kama?
Huko nyuma nyuma huko kulikuwa kuna mahali fulani kulikuwa kwa kama haja hivi, nasikia kuna vijana wanakuja kusumbua, mara nasikia vijana watu walikuwa kwenye haja, wakitoka baada ya haja kuja baada huko njiani wanashikwa na wanapigwa, lakini wale watu hawaonekani. Kama kuna simu napokonywa mara hivi na hivi. Hizi siku za Jumamosi na Ijumaa, hiyo vitendo huwa vinakuwa siku zote Ijumaa na Jumamosi, katika vile vipindi huwa vinatokea.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Sasa simu yako ilikuwa ni simu aina gani?
Simu yangu ilikuwa ni Nokia, no, Nokia C31. C31.
Unasema ilikuwa ni muda wa saa
Ilikuwa ni saa 3.
3.
Saa 3.
Okay, ni sawa sawa. Sasa
Mm?
shika. Tutafuatilia hii kesi alafu tutakujulisha.
Oh.
Wewe saidia na namba yako ya simu.
07 11 18 75 52.
Sawa sawa. Haya, shukrani sana.
Sasa nashukuru.
Karibu sana baba. Pole. Tuta make sure utapata haki yako.
Asante. Sasa nashukuru.
Sasa. Na hizi kesi zimekuwa mingi sana.
Hiyo mtaa hiyo.
Hizi kesi zimekuwa nyingi sana. Juzi mama alikuja aka complain sana hapa kwa ameibiwa kichaka.
Yeah, kuna ule mama yule.
Alafu kuna hao vijana ambao walienda leta vurugu pale Kalahari juzi. Sijui ulipata ripoti.
Yeah, nilipata hiyo ripoti.
Mtaa umeanza kuwa mbaya. Sasa na chenye tutafanya, tutaanza kufuatilia hii maneno. Make sure hii kitu tumesaidia. Sawa sawa. Ni sawa sawa. Sasa tutembee hivi basi tu mahali alafu turudi. Iko fresh.
Ah.
Sasa
Mm.
Unasema ulikuwa unapita hizi area.
Nilikuwa napita hapa kama kitu saa 3 hivi za usiku. Ndio nikashika njia haka kwenda ndani hapa.
Lakini si unaona hii njia hii ni msitu sana, ni hatari sana huko.
Hata kama ni hatari, lakini hii ndio njia ya nyumbani hii. Sasa inategemea na ile kazi yenyewe, kwa sababu kazi zetu wewe unatoka saa 3, wengine saa 4. Na zile kazi zetu zile za wazungu wazungu. Ndio naona hii njia yetu ni mbaya, lakini kuna viongozi watatengeneza.
Na kulingana nao vijana ambao uliwaona walikuwa labda umri wao ni watu wazima ama wengine vijana wadogo?
Ni vijana vijana kama watu wa miaka 20 hivi, 15.
Yeah.
Kama miaka 20 hivi, miaka 18.
Hao ni watu wenye ushawahi patana nao ama?
Bado sijapambana na huwa nafanya kwa sikia kama mahali fulani kuna haja wanasikia wanasema.
Ni pale mbele ama ni hapa area? Pale mbele.
Ni hapa hapo mbele kidogo hapo.
Tutembee.
Tembea sasa ni hizi area za hapa hizi. Hata alikuwa na hapa area hapa. Walikuwa ni wengi.
Walikuwa wamesimama huku na huku.
Walikuwa wasimamizi area za hapa. Walikuwa wasimamizi area za hapa. Sasa ndo wakachukua bagi pamoja na ile simu ndo wakaenda. Ndo jana mimi nikafanya juhudi nikaja kuripoti pale jana ofisini kwenu. Lakini hizo area ni hizo, ikifika kama kwanza saa 3 kuendelea mtaa huu huwa na shida sana mtaa. Una shida na huku ni msitu msitu hii. Lakini sasa utafanyaje na hii ndio njia? Unataka ushike njia za watu. Hii ni mbaya, lakini ni njia yetu huku mtaani itabidi upitie.
Okay, sasa walivyopokonya hivyo vitu waliingia hivi ama walienda na njia?
Hao walichukua vitu wakapata kwa msitu.
Okay.
Kwa sababu kule mbele kuna maboma za watu kule, hawezi kwenda kule, wataonekana.
Wakaingia hivyo.
Wakaingia kwa msitu. Sasa kwa msitu huko huwezi ukajua kama walienda kivipi huko, lakini ni msitu huu. Huu ni msitu huu na
Okay. Sawa. Ni sawa sawa kabisa, usiwe na wasiwasi.
Na pengine nyumbani ushawahi kuambia mtu yote kuhusu hiyo kesi?
Hii mambo ya usiku usiku.
No, hiyo kitendo ili happen hapa nyumbani, ushaikaa na mtu pengine ukamweleza?
Nishamwelezea, yani nishamwelezea kwamba ikifika masaa fulani kumbe kuna shida. Baada ya kunipata mimi, sio mara ya kwanza kunipata mimi, yani vilipata watu kitambo. Sasa mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya nini? Kunipata. Kwa sababu huwa anafanya kusikia kwenye mahali kwenye haja, mambo kwenye maharusi, wakati mwingine wanafanya nini? Wanatokea pale ndani, kwa sababu utakuta ni harusi, lakini pale ndani wanaingia kwenye baadaye huko njiani, kiwa mmoja mmoja anatoka toka. Mmoja anachukua kitu, wengine wako na visu, wengine sijui kuna nini na nini. Yani ni vijana, yani kwa ufupi ni vijana ambao waliacha shule yani.
Sawa sawa.
Vijana wadogo wadogo.
Si kuja kidogo. Naona hizi issue inafaa hapa hii area iko na wazee. Tukae na hao wazee tujue shida iko wapi, na labda ni mfumo gani ambao wanatumia kuongea na vijana, sababu hizi kesi zimekuwa ni nyingi sana na vijana wamekuwa wameharibika mtaani. So lazima tufanye jambo hapa, lazima tufanye kitu. Tumeletwa huku kwa sababu ya kazi, lazima tuonyeshe kuwa tunafanya hii kazi. But la kufanya tuangalie, ulikuwa unafikiriaje? Nilikuwa nafikiri mzee wa mtaa wa hii eneo tujue kama issues kama hizi anazijua ama story tu ambazo hazijui ambazo zimetokea. So itakuwa vizuri hii issue tukiwa tutaifanyia kazi.
Na pengine kama naweza tupatia few cases, pengine kulikuwa na cases kama hizo previously, tupatia tufuatilie na vijana wenye wako mtaani, maybe ana suspect, tujaribu kufuatilia.
Matukio kama hayo. Pia hao huwa wana handle hizi cases, lakini sometimes huwa hazifiki, sijui kama shida iko wapi.
Yes.
Nita make sure kwamba ananyoka. Unajua hao vijana wadogo wameingia kwa mihadarati sana. Sasa ni area cases zimekuja kwa ofisi mingi, vijana wameharibika sana, wameingia kwa mihadarati.
Sana.
So ni kujaribu kufight hii tujue kama itastop vipi.
To stop hii kitu. Yeah.
Sasa baba,
Wewe usiwe na hofu, sisi tutafuatilia na tutakupa maelezo kamili. Ndio.
Hivyo itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri kwa sababu kama kuna shida lazima nitaongea. Kwa mtaa wetu lazima uchange. Kuna wakora, serikali ndio nini tusimtegemea.
Okay. Sawa, wewe usiwe na shida kwa sababu hili jambo liko mikono salama na tuta make sure tunalifanyia kazi na utapata haki yako vizuri.
Oh.
Yeah.
Ah, sasa mkifanya hivi itakuwa ni vizuri.
Usiwe na wasiwasi baba, hili jambo litakuwa sawa na utapata haki yako.
Oh. Sasa sijui pengine nimpitie wakati gani pengine ama mtafanya kunipigia simu pengine.
Kwa sababu tuko na namba zako, tutakupigia tu kama vile tulivyokupigia leo.
Oh. Sababu kufanya hivyo utashukuru. Mimi itabidi niende nyumbani na mapema. Niende nyumbani na mapema.
Sasa kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kufanyia kazi siku hiyo, usiku, kutembea usiku, usiwe peke yako.
Oh.
Itakuwa ni vizuri kama mtakuwa wawili ama mtakuwa watatu, at least itakuwa na
Oh. Sasa mimi nitafanya kama nimechelewa ama kwa sababu nyumbani wakati mwingine huwa ni mbali kidogo, nitafanya kurenti wakati mwingine kwa sababu mwanadamu ndizichunge mwenyewe.
Urenti karibu na kazini. Yeah, that's good idea.
Itabidi niangalie kama mahali kama ya rumu kuzana hapo hotelini kama itawezekana. Wakiwa wamekosa itabidi nitafute kama karumu. Maana leo nimekuja kwenu, lakini wakati huu unaweza wakanishika wakanimaliza.
Okay, ni sawa. Kwa hivyo wewe unaenda.
Ah, mimi naenda hivi, naenda huku ndo sehemu za mtaani kwetu.
Aya, ni sawa. Wewe basi usiwe na wasiwasi.
Oh.
Pia jaribu kuhamasisha jamii, ambia familia wachunge.
Asa. Asa.
Haya.
Haya. Ni haya. Vijana wamekuwa watovu wa nidhamu sana. Na ukiangalia hata ni vijana wadogo tu, miaka 15 kuendelea, 17 pale wanajihusisha na
Dogo sana, wakizidi sana 20, miaka 20 pale, wengi ni vijana wadogo sana.
Hata wale ambao tulishika hakuna kuachilia watu. Hiyo kesi unayo.
Ndio
Usiachilie hiyo vijana kwa sababu ukiachilia sasa hiyo kesi yule mama hatapata haki yake.
kabisa.
Salama sasa baba.
Salama baba. Ah, tuko tu ni hivyo hivyo, lakini kucha kumekucha.
Endeleaje na hali? Ni kweli.
Mm.
Sasa sisi tumekutembelea.
Ah, nashukuru pia.
Tumekutembelea na kutembelea ni kwamba tumekuja kujua kuhusu hawa vijana, nini kama serikali ya huku chini na unawafikishiaje habari, kwa sababu vijana wengi wamepotea.
Mm. Mm.
Kufikia saa hii vijana wanatumia mihadarati na hata imefika mahali wanavamia watu barabarani.
Kabisa
Sasa hii imekuwa kutembea usiku ni tishio, imekuwa ni hatari sana
ni hatari. Mm. Kusema kweli, hawa vijana wetu wamefika stage nyingine ambayo ni ya wasiwasi, kwa sababu waona hata hivi hapo nyuma nyuma ilikuwa pengine kama pahali pamefewa, watu wanazika alafu wanaondoa ufariji. Hivi imekuwa hata ufariji watu hawawezi kufanya,
kabisa.
kwa sababu chakula kitapikwa pale, watu baada ya mazishi watabaruku, hao wakijua chakula kimeiva pale jikoni, wanaenda wanaingia pale kwa jiko, wana mapanga, wana marungu.
Kwa jiko
Sasa hiyo mpishi atafanyaje?
atakimbia watu
Atakimbia, atachukua chakula atakula pale, kingine atatupa mchana mchana, na si mmoja si wawili, na utakuta wengine pale hata si area hiyo, wajua ametoka wapi.
mchana. Wamekuja na huwa wanakuja wengi kwa pamoja.
Anakuja si kwenye mazishi, watu wanakaa tu pale, huwezi ukajua, utafikiri kuja mazishini, lakini hao wana tageti zao zile za Kile chakula. Kwa hivyo hawa vijana
Na si umri wao labda.
umri wao sio kuwa ni watu wakubwa, ni watu ambao kama hata wengine bado wataweza kuendelea na masomo. Maanake wanaofanya hivyo si vijana wakubwa, ni umri wa kama kuanzia miaka 10, 12 hivi. Ona sio watu wadogo sana hao.
Kabisa.
Sasa sijui yani wamekuwa sijui yani hata hujui utawaonya vipi. Tumeshindwa, tumejaribu sana.
Na labda pengine ukiangalia chanzo cha hawa vijana kufikia pale inaweza kuwa ni nini?
Chanzo tuseme hata kama vijana wana makosa, lakini sisi wazazi nao tunachangia
Changia wazazi.
kwa sababu mtoto wako huwezi kusema amekushinda,
Kabisa.
lakini mtoto wako lazima utafute mbinu za.
Kweli.
Lakini kuna wazazi wengine ambao kwamba wao ukimuuliza kuhusu mambo ya mtoto wake hata akakujibu hata utashindwa.
Kwani kama sasa umemkosea.
Juzi tumesema ni mwaka huu tu, ule muhula wa kwanza wa shule, kuna mmoja hapa mtaani, mimi nimekuta watoto wake wako pale hawaendi shule,
Mwaka huu. Wewe kama mzee wa kijiji sasa.
kama mzee wa kijiji. Mimi nikamfuata yule mama nikamwambia, ni kweli hawa watoto hawaendi shule, kuna shida gani?
Alright.
Kusudi yangu ilikuwa anataka yani anaambie ile shida nione kama tutasaidia kivipi.
Kwanza ni haki yako wewe kama mzee wa kijiji kuona vijana hawaendi shule kwenye mtaa wako uwaongeleshe.
Vile kama mzee wa kijiji vile alivyonijibu, ameniambia mimi hawa wamenishinda, sina kitu. Kama wewe utawachukua wapeleke shule na uwalipie wachukue. Nikamwambia sio hivyo, nataka uniambie kuna matatizo gani?
Sa
Kama ni shule, una paa za shule, unaambie mimi wamefukuzwa na mimi nilijaribu kuongea na mwalimu kule, lakini hakunisikiza. Basi nione nitakusaidia vipi. Naweza kuambia mimi chukua watoto twende kwa shule na mimi nitaongea na mwalimu, kwa sababu mtoto sio yeye anatafuta school fees,
sa hawarudi shule. Sasa mzazi.
ni mzazi. Sasa ukienda kuongea na mwalimu vizuri, mwalimu atakuelewa na atakusaidia. Lakini ukiniambia kuwa kama nataka niwapeleke mimi na mimi si mzazi wao,
Ni makosa. Kosa.
sasa ona kama vitu kama vile. Sasa mwisho wa mwisho wale watoto walibakia kuzurazura tu hivi, na ujue umri nao unaenda. Hasa hatari sana ni kama watoto wa kike, maana unaona anaingia mimba. Hao watoto wa kiume nao kama hasomi, utamwona ameingia sehemu nyingine ambayo kwamba sizo, hafai kuingia huko.
Hafai kuingia huko. Na labda pengine hili swala la kulingana na katiba ya Kenya, Children's Act 2020, haki za mtoto ni asome, na mzazi ambaye hampi haki yake yule mtoto anafaa kuchukuliwa sheria, wanalijua
Ni asomi. Naam, hilo wanalijua, kwa sababu mtoto kusoma ni haki yake.
kabisa.
Una kitu huna, hiyo ni haki yake.
Hiyo ni
Okay, tumetoka kwa wakati mmoja, tumejaribu kutumia nguvu za kuhakikisha watu hakuna mtoto ambaye kama anabaki nyumbani, na nimezungumza na sub chief wangu na tukaelewana na tukafanya msako na tukawashika watoto, na msako tumeufanya ile siku ya kuwa ni wawe wako shule, lakini wako
ya wao wako nyumbani. Nakumbuka hizo time.
unakumbuka sasa, tukawa hata hatuwafati mle majumbani mwao, tunatembea tu barabarani. Mwanae anamwambia wewe kwani kwenda shule? Ah, mimi si kwenda shule. Kuanzia lini?
Mimi niko nyumbani, siendi shule. Nilikuwa nasoma wapi? Nasoma shule fulani. Na ni kweli huendi shule? Mimi mama pengine baba nimemwambia, lakini yeye hashughuliki. Tunamshika huyo mtoto, tunamweka pahali. Tumewakusanya siku hiyo nafikiri karibu watoto 30, tuweka pahali pamoja. Wazazi waliposikia watoto wameshikwa, walikuja
Ya watoto.
kujua ni kwani watoto wao wameshikwa. Sasa sisi tulipoona vile yule mzazi wa kwanza vile alipokuja kuuliza, hakuuliza kwa hekima, amekuja kama kivita. Sisi tukaona hapa kutoka mambo mengine ambayo kwamba si mazuri, tukawachukua watoto tukawapeleka station. Sasa akawa mzazi kama anataka mtoto wake ni aende kule, aende station.
Station.
Basi kule walienda kule na sisi tukawa tuko pale na tukazungumza na tukaonekana sisi ni kweli, na wale wazazi wakaambiwa sasa, kuanzia sasa hawataki watu wabaki nyumbani, hawa watoto wote waende shule, na wameenda. Sasa mwisho ikawa sasa ni kisasi sasa baina ya wazazi na sisi wazee wa vijiji. Hata wengine wameweza kutoa maneno mengine pale ambayo kwamba si sawa. Kama wewe unashiba, mimi sina kitu. Sasa ni maneno gani?
Makosa anasahau kuwa yule ni haki yake yule apate asome.
Ni makosa. Ehe, mwambia ala, mtoto kusoma ni haki yake, na kama una umeshindwa kabisa, wewe ni mzazi na mimi ni mzazi, njoo tushauriane, tutafanyaje, tutasaidiana.
Tuone tutasaidiana
Manake mwalimu ni mzazi pia, na mwalimu ile kazi yake mwalimu ni mtoto. Bila mtoto yeye si mwalimu, na mtoto hafukuzi mtoto, anamtuma.
kabisa, atakuwa anafundisha kama nyumbani.
Na mimi nimejaribu kuwapatia watu elimu za kufanya mtoto wake asome bila shida, ya kuwa mtoto kumpelekea mwalimu, yeye ni mzazi pia. Yeye mwalimu hajui mtoto amelelewa vipi huko, yeye ni aanze maisha yule mtoto. Sasa wewe mzazi, jukumu lako kubwa ni kutembelea mwalimu wa mtoto wako, kumuuliza, je, huyu mwanafunzi wako yuko vipi? Mwalimu atakuelezea. Na kuna mambo mengi ambayo kwamba ndio nikasema mambo mengine inatoka huku nyumbani. Siku hizi watu huwa wanarauka sana shule.
Watoto yes.
Sasa pengine mtoto amtokapo hapa hapa nyumbani hakupata hata kikombe cha uji, ameenda shule. Ikifika saa 3 ule mtoto huwa haoni.
Njaa.
Mwalimu anafundisha lakini yeye hata hayumo, maanake ana njaa. Sasa pengine mwalimu ataweza kukwambia huyu mtoto ikifika saa 4 basi anasinzia. Hasa pale mtazungumza na mwalimu mtoto wako, yani kutafuta ni nini kinamfanya yeye ikifika saa 4 saa 3 huwa anasinzia, mtapata ile sababu. Pengine sababu ni hii ambako umetoka kule nyumbani na hakuna kitu, na hata mtu mzima basi waamke ifike saa 4 bila kupata chochote, utajisikia mwili, je, mtoto mdogo. Sasa vitu kama vile ni wewe mzazi na mwalimu ndio mnashirikiana,
Hata ukiangalia watoto hawa, watoto wa kike pia nao hizi mimba za mapema nao pia huwa inachangia hapo kwa management ya kutoka kwa wazazi inakuwa iko very poor.
ni kweli, kwa sababu yeye kama ni mtoto wa kike na pengine ametoka break na nyumbani ni mbali, hawezi kwenda nyumbani, lazima atabaki pale mpaka arudi kilasini. Sasa yeye ni rahisi kuomba, yeye ataombaomba, na wale ambao kwamba atakuwa anawaomba ni wale wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba atapewa leo, Haya, kesho anaambiwa "Bwe, kesho kama umetoka break wewe njoo."
Omba omba.
Akifika pale anapewa, mwisho wake anaanza kushawishishwa anaanza
Shiwa.
kushawishiwa mambo mengine pale, alafu asema mtoto wangu ameharibika, na kumbe wewe ndio umechangia.
Alafu nasema mtoto wangu mbona aliharibika, na wewe ndio ulichangia.
Kwa hivyo ndo nikasema watoto wana makosa na sisi wazazi na sisi tuna makosa yetu.
Sasa hiyo ni kwa tunaangalia hawa wanafunzi hao wenye wako huku mitaani sasa hivi watu wa kuvuta hizo mihadarati nini hizo
Na
Au hizi groups ambazo ziko huku mitaani saa hii labda pengine washaharibika.
huku mitaani, nyinyi mnazifanyaje kama mnazi
okay, swali nzuri sana hili. Hawa watoto sisi katika uchunguzi wetu kuna watu wanawatumia,
Mm.
kwa sababu mimi nimewahi kuona mtoto mmoja anawekewa mihadarati kwenye mkoba wake wa shule, na si rahisi yani kwa mshikio wale mtoto, kwa sababu ni mtoto mdogo,
Mm. Mm.
wa shule
mtoto wa shule. Sasa yeye akifika kule shule huwa ni biashara, anauzia hata wenzake kule ama hata watu wengine wa nje. Hiyo tumeona ambao kwamba hawa dealers wanachangia pia, wanachangia. Sasa kulingana kama sisi wazee wa vijiji huwa tuna sheria ambayo kama tumepewa na machifu wetu, hatuwezi tukavuka hapo.
Mm. Mm.
Maanake sisi huwa tunaenda masemina na tunafunzwa yani mambo ya kuishi kijijini na watu wako, na lazima ufuate zile.
Okay, labda pengine nikiuliza swali moja, kuna utaratibu gani ambao umewekwa endapo eneo lako limekuja mgeni, labda kuna utaratibu wote ambao huwa unafuata?
Okay, hiyo imetokea wakati mwingine tukaambiwa katika kijiji chako akiingia mgeni lazima wewe ujue,
Yes.
na ilikuwa vizuri sana maana kuna sisi wazee wa vijiji na kuna hawa mabalozi wa nyumba kumi.
Mm.
Sasa zile nyumba kumi zake zikiingia mtu yoyote mgeni, lazima yeye ajue huyu mgeni amekuja vipi na atakaa hapa kwa muda gani na ni mgeni wa nani, na ripoti imfikie mzee wa kijiji. Na hiyo tumefanya, lakini huko mbele tukashindwa. Tumeshindwa kivipi? Maeneo yetu tuliopewa ni makubwa,
Mm.
na huku si mashambani, huku ni town. Kuna watu wengi na kuna watu tofauti tofauti, kuna nyumba nyingi.
Mm.
Sasa utakuta wale mabalozi wa nyumba kumi, si nyumba kumi, ni cluster
Baba nyumba zaidi. Mm.
ambayo kwamba yeye hawezi kuwajua watu wote wa pale ni kwa control.
Control control inaanza kuwa ngumu.
Sisi wazee wa vijiji nasi, kama mimi ni mzee wa kijiji wa Tifoni Center,
Mm.
ile eneo langu ni kubwa sana, hata siwezi nikalitembea lote na nikajua vile lilivyo lote. Na hilo swali tumewa tukaliuliza kwa chifu, kwa sababu mashambani kule ni miji, ni rahisi kule kuwa unaweza kujua, lakini hapa ni town.
Kujua watu ni kidogo.
Mimi nikasema ni kwa nini hapa ni town na kuna watu wengi? Ni kweli sawa za vijiji hatuwezi tukawa wengi, na ni watu ambao kama hatulipi, tunafanya kazi ya umma sisi, hatulipi.
Mm.
Ni kwa nini hatuwezi tukawa wengi? Yaani hii kazi hapa ikawa
Kwa rahisi.
ile cooperation yani
rahisi cooperation,
Mm.
ikawa network ikawa iko vizuri.
na singesema hivyo, kumekuja wakati ule wa census.
Mm.
Sasa wale maofisa wa census walikuwa lazima tutembee nao mchana na usiku, na hasa ilikuwa ni usiku. Sasa hao Wameshangaa kuona, akasema hili eneo lote hili wewe ni mtu mmoja? Nikamwambia eh. Akasema hapana, haiwezekani, haiwezekani, maanake wewe huwezi kwa jua wote hao watoto, maanake tulikuwa tunaweza kwenda pale pengine katika ile nini yao inaonyesha vile, lakini anaweza kuza hapa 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 tumefika kwa sasa ni kwa fulani hapa, unamjua fulani?
Uweze.
Simjui. Maanake yeye ameingia pale, mimi sijui, na sasa sijui, maanake ni eneo kubwa, na tukaambiwa
Na labda pengine kulingana na haya maeneo ambayo yako affected sana na hawa vijana, kama wapi na wapi?
Hii ni maeneo ambayo kama iko affected zaidi sana ni kama hapa Timboni Center na Timboni Jumbe,
Center, Jumbe, ile side ya pili.
side ya pili kule, maanake ndio sehemu ambayo kwamba ina mambo mengi. Utakuta hata hii mambo ya biashara ya vilabu hapa ndio viko vingi na tena vikubwa vikubwa. Sasa mambo yote yako hapa, hata huko nje ni kama kidogo kidogo, lakini hapa ndio ni pabaya zaidi, pagumu zaidi.
Okay, ni sawa basi. Ni sawa, sisi pia tutajaribu kushirikiana tuone vile tutasaidiana hii situation iwe ifikisha mwisho.
Ni kweli.
Sababu hivi basi tushalivalia njuga na tuta make sure tutang'ang'ana kwa uwezo wetu ili jambo liwe litakuwa sawa.
Kabisa.
So karibuni tutakuwa na mkutano tuone, tutaongelea kuhusu hilo swala kwa sababu nimeongea mambo muhimu. Kwa kama eneo ni kubwa, labda kungekuwa tunaweza tukawa wengi, inaweza kuwa rahisi kucontrol hizi maeneo.
Yes, rahisi kucontrol hizo maeneo, kwa sababu kwa mfano mimi ni mtu ambaye kama mimi na mambo yangu na silipi mshahara na mahitaji yangu, lazima
Kweli. Tutashughulika na wewe sasa.
nitashughulika. Sasa tukawa tuko wengi, pengine kama mimi naondoka, naweza kwambia sasa mimi naondoka, wewe nishikilie.
Wewe nishikie hapa.
For example, kwa sasa yule village elder wa Timboni Jumbe amefariki. Sasa mimi nikaambiwa nishikilie hiyo sehemu hiyo yote, hii yangu na hiyo,
Haujafanyika ni uchaguzi tena
haujahusika tena mwingine mpaka saa hizi.
mpaka saa hii.
Haya, sasa unaona mambo kama hayo ni magumu,
Kwa ni changamoto.
Kuna yule mama wa ule kwa Timothy kule, nafikiri ndio saa hii yule balozi.
ni changamoto. Yule balozi, si village elder yule, ni balozi.
Balozi. Okay, ni sawa sawa. Sisi mzee tumeshukuru kwa muda wako na tutasaidiana.
Ningeshukuru sana, ningeshukuru sana kama tumesaidiana.
Tutasaidiana. Haya, sawa, shukrani sana.
Hata mimi pia nashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya haya.
Ni sawa.
Kwa hivyo tukishirikiana itakuwa vizuri, manake
Itakuwa vizuri.